Yes, karibu katika AyoTV na millardayo.com ambayo imefunga safari katika wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma kukutana na mzee mkongwe katika sanaa za Kiha na utamaduni. Lakini yeye kazi yake amewekeza sana katika kuandika misemo ya kilugha, yani ya Waha katika mkoa wa Kigoma. Utaweza kumsikiliza hapa kuhusiana na vitu ambavyo anaviandika, misemo ambayo inasaidia katika jamii, kuelimisha, kuburudisha na mengi ambayo unaweza kuyafahamu kupitia hapa katika wilaya ya Kasulu katika mkoa wa Kigoma. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA na hii ni AyoTV na millardayo.com. Heshima yako mzee.
Marhaba.
Labda kwa majina unaitwa nani ili Watanzania waweze kukujua?
Kwa jina mimi naitwa Francis MB Nyakamwe, ni mzaliwa wa kijiji cha Muhinda, mtaa wa Ruhuba, wilaya mpya ya Buhigwe. Kwa sasa hivi niko hapa Kasulu mjini.
Okay, labda unaweza kuwaeleza nini Watanzania kitu ambacho unakifanya kuanzia kipindi cha nyuma mpaka hivi sasa unafanya shughuli gani hasa?
Kwa sasa hivi mimi najishughulisha na kuandika vitini vya Kiha, methali za Kiha, vitendawili vya Kiha na kadha wa kadha.
Labda shughuli hii ulianza lini?
Hii shughuli nimeianza mwaka hasa nilianza kuandaa kwenye miaka 79, nikaitoa rasmi kwenye 2010. Ndio.
Na hizi zinakuwaje hivi misemo ya Kiha waga inakuwaje?
Misemo ya Kiha ni maneno waliokuwa wanazungumza wazee wetu wakati wakiwa kwenye pombe. Akitoka kujisaidia wanamwambia kaze. Kaze maana yake ni karibu. Wanasema ti ayukuzubona siusa azubona. Yaani ulioyaona katika makuzi yako ni tofauti na ya sasa.
Okay.
Kwa hiyo nilitengeneza kitini ambacho kina methali 2032. Huwa nauza.
Okay. Na labda hizi methali za Kiha waga zinasaidia nini katika jamii?
Ni kukumbusha vijana wa leo, wajukuu wetu, vitukuu wetu waweze kuelewa kwamba wazazi wetu walikuwa naongeaje wakiwa kwenye mtungi wa pombe. Ndio.
Okay, na namna ya kuelimisha jamii je?
Na vile vile zinaelimisha jamii kwa ajili ya kuwawekea kumbukumbu nzuri. Nimeweka kwenye vitini ili zisisahaulike, zisifutike. Atakayependa katika vitukuu atasoma, asiyopenda basi.
Okay.
Ndio.
Na labda unaweza kutupa mifano ambayo misemo ambayo inaweza kuelimisha jamii au mtu akajifunza kupitia hiyo misemo ya Kiha?
Ndio, ipo. Kwa mfano, ayukuzubona siusazubona, kwamba haya unayoyaona sasa ni tofauti na yale uliyoyaona katika makuzi yako. Huo ni mfano mmoja ambao unafundisha. Na utofauti upo. Yaliyo tuliyoyaona kwenye miaka za 50 na kweusi ni tofauti na sasa. Ndio. Kwa sababu maendeleo yalikuwa bado hayajawa makubwa kama sasa.
Okay. Na mifano mikubwa zaidi ambayo mtu anaweza kukaa na kufikiria kwamba umetengeneza kitu ambacho ni adimu sana, ni mifano gani ambayo ya Kiha hiyo?
Mifano ya Kiha ambayo ni adimu sana ni kwamba kuwa uyaone ya sasa, ujifunze kulingana na sasa, lakini usisahau mila na desturi za nyumbani. Heshima kwanza iwepo, utu, uwajue wakubwa, uwajue wanaokuzidi katika methali hizo zimo zinazofundisha hivyo.
Yani sasa kwa kilugha sasa.
Kwa kilugha, kuruyabone ayukuzubona uwo munsi siyo urobone jo, ayo hayubona uwo munsi siyo wabonye iminsi z'inyuma.
Okay. Tukizungumzia sasa hivi utamaduni wa sasa hivi na wa miaka ya nyuma, wewe unauonaje? Kwa sababu ulikuwa ni muda mrefu sana unafuatilia yani tamaduni za Kiha. Kwa sasa hivi zipo kabisa zinafanyika?
Kwa sasa hivi tamaduni za zamani na za sasa ni tofauti, kwa sababu huu utandawazi nao umeleta uchafuzi mkubwa sana. Maadili yamemongonyoka. Jinsi tulivyokuwa sisi sivyo wanavyokuwa wa sasa. Ni tofauti kabisa. Shauri ya utandawazi ndio unaotuharibia watoto.
Okay. Okay. Hii idea ya kuanza kufanya usanii kupitia kuandika hii misemo ya Kiha ulifikiria kwa muda gani? Labda ulianza tokea zamani kipindi cha nyuma kabisa ama imekuja huu uzeeni?
Hii nimeanza mwaka 96, nikafikiria kwamba nifanye hiyo kazi. Nikaandika methali nazozikumbuka zikafika kama 1000 na kidogo, lakini nikaona hazitoshi. Nikapita kwa ndugu na jamaa, kawa naulizia, wakanichangia, zikafika 2032. Ndio. Kweli lengo langu kubwa hasa moja, kwanza nikiuza nipate kipato. Hiyo ni moja, lengo la kwanza. Pili, Mtoto atakayependa au mjukuu atakayependa au kitukuu ataiga au atasoma, maana huwa nawaonyesha na ni Kiswahili, nikia na Kiswahili. Kwa hiyo anayependa nasoma, asiyependa ndio hivyo tena. Kwa kweli sanaa sina zaidi ya nani hiki kitu ninachoandika. Vile vile nilitengeneza DVD moja ya Kiha ya hiyo misemo ipo. Ipo kabisa tena. Kuna jamaa aliwahi kuirusha hata kwenye mtandao huko bila idhini yangu. Huwa tunaona.
Okay. Na labda kwa yule ambaye aliyoko nje ya Tanzania ama nje ya mkoa huu wa Kigoma, kipi ambacho unaweza kumwambia ambacho afahamu kuhusiana na Waha, historia yake fupi kidogo?
Ninachoweza kuzungumza kutokana na historia za Waha, Waha walikuwa zamani ni watu wanaopendana sana, wanashirikiana kwa raha na kwa shida. Kwa mfano, kama mtu anataka kujenga nyumba, alikuwa anapita katika kaya, anawaalika, wanamsaidia, wanampa ndizi, zile ndizi anakusanya, anatengeneza kayoga, anawaita, wanafanya kazi. Naam, tofauti na sasa huwezi kuwaita watu kwa pombe kwamba waje wafanye kazi, hawaji. Lakini zamani walikuwa wanakuja, wanalima hata eka wanamaliza kwa mtungi wa pombe. Lakini sasa hivi vijana wa sasa hivi wanatumia hela.
Okay. Labda utueleze kwa ufupi kuhusiana na sheria ama taratibu za kuweza kuoa mtu akitaka kuoa katika kabila la Waha. Taratibu zinafuatwaje? Waga inakuwaje?
Za zamani au za sasa?
Zamani.
Zamani kijana akitaka kuoa aliyekuwa anaenda kumwangalia binti alikuwa ni baba yake. Ndiye anayeenda. Kama ana dada yake ameolewa wapi, anamwambia bwana, kijana wangu anataka binti, nitafutie binti aliye mzuri. Zamani walikuwa kwenye kaya wanaogopa wakoma, wanaogopa wachawi, wanaogopa kaya ambayo anazungumza mwanamke. Kaya ambayo mwanamke ndiye anazungumza kwenye kaya, walikuwa hawachukui binti mle, maana hata ukimpeleka atafika anazungumza na yeye kwenye kaya kama mama yake anavyofanya. Kwa hiyo akifika kule sasa ndiye alikuwa anamwangalia. Akishapendezwa naye anatoa ng'ombe.
Okay.
Ng'ombe mbili, dume na jike.
Okay. Asante. Na kuna ili waga wanafanya mikoa mbalimbali kwenye makabila tofauti kuhusiana na labda kuzuia mvua kunyesha ama kuvuta mvua kunyesha kama mvua zimegoma kunyesha. Ili katika Waha waga zinafanyika?
Katika Waha hao watu wanaoitwa wavurati hawakuwepo. Wakati ninakuwa alikuwapo mzee mmoja anaitwa Mzee Nzigo. Huyo Nzigo alikuwa na tabia kama umechinja ng'ombe anaenda pale, ukimnyima nyama basi ulikuwa huuzi, mvua ilikuwa inanyesha vinalala.
Mwaka gani huo?
Kwenye mwaka wa 60, 59, 58, kitu kama hicho.
Okay.
Huyo mzee alikuwa wanatuonyesha sema huyo mzee yule ndiye mvulati, maana yake ni mtu anayevuta mvua.
Okay.
Yeye akikuta kuna nani tu anachinja lazima umpe nyama. Wasipompa mvua kweli inanyesha. Akinama hivi kidogo wingu linakuja, mvua inanyesha nyingi sehemu ile ile.
Ile ile tu mmekaa.
Pale pale walipokaa watu. Hicho kitu nimewahi kukiona.
Okay. Ilikuwa ni muda mwingi umepita.
Ni muda, hizo miaka 58 ni mbali sana.
Okay. Okay.
Maana nilikuwa nasoma darasa la 4.
Okay.
Ninachokizungumza ni kwamba nawaambia vijana wa sasa na wanaonisikiliza kwamba tusipoteze mila zetu. Nimeandika kitiniko cha misemo ya Kiha ili kusudi wajue wazee wetu walikuwa wanazungumzaje, na misemo yote ilikuwa inafundisha, ina maana. Naam.
Okay.
Ndio.
Okay, na labda utumalizie kwa misemo labda miwili ambayo ya kuwafundisha sana vijana ambao wanatafuta kimaisha ili waweze kupata kitu katika misemo hiyo.
Sawa sawa. Tinya gatinya bandu bulangulwa ni ngwala. Ndogu hejo asumbwa na fataka.
Zina maana gani sasa?
Maana yake kwamba mtu akikwambia nitakupa.
Hiyo ya kwanza iseme kwa kilugha kwanza afu tafasiri.
Tinya gatinya bandi bulangulwa ni ngwala. Ogopa lile linaloogopwa na mtu. Ugonjwa wa macho ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Ndogu hejo asumbwa na fataka. Mtu akikwambia kwamba nitakupa kesho, ni bora akupe kadogo kwa siku hiyo hiyo kuliko ni maana cha kesho hujui kama utakifikia.
Okay. Okay. Okay, kama umevyoona mtazamaji, na sasa hivi vitini unauza bei gani umesema? Hebu vifunue funue hapo.
Kuna aka kakitini ka bisokwe, yani vitendawili vya Kiha ni shilingi 3,000.
Okay.
Kuna hiki kitini cha methali za Kiha kina methali 2032, kina majina ya Waha na kadha wa kadha, na kiuza shilingi 10,000.
Na ulichukua muda gani kuviandaa hivi vitu?
Hiki kitu nimekwambia kwamba ninaanza mwaka 96 Kuna kuandaa andaa.
Kuandika.
Sasa 2010 ndio nimekikamilisha kamilisha. Kwa hiyo mtu kama anahitaji anione. Mimi naitwa Francis MB Nyakamwe, namba yangu ya simu ni 0753613813. Kasulu mjini.
Naona mzee sasa hivi ameshika vitu kama hapa kwenye hii nini mzee wangu?
Hiki kinaitwa mangu.
Mangu.
Hii mangu ndio mashine inayotengeneza nguo inayoitwa mpuzu, hii niliyoivaa hapa.
Mm. Na inatokana na nini hii mpuzu?
Hii inatokana na mti unaoitwa mrumba, kwa Kiha umuvumuvumu.
Okay.
Ndio.
Ni ya kiasili.
Ya kiasili ndio nguo walizovaa mababu zetu.
Mm. Lakini imeonekana wewe umeitunza sana kwa muda mrefu.
Hii imekula chumvi nyingi. Hiki kitu kinaitwa umulehe, ni kisu cha makali ya kuwili na kushoto, kinaitwa mulehe. Ndio walikuwa wanavaa mababu zetu wakati wanajilinda.
Mm.
Hiki hapa ndio inaitwa mulehe.
Mm.
Ni silaha ya kujilinda kwa wazee, walikuwa wanajilinda akiwa ndani, ukiingia mule basi anajisaidia nayo.
Mm. Okay.
Ndio silaha za nyuma.
Lakini sasa hivi vinapatikana hivi vitu?
Hivi vitu sasa hivi hata walio nao vitengeneza wamebaki ni wachache. Asilimia kubwa wameshatangulia mbele za haki.
Okay.
Kwa mfano alitengeneza hiki alishafariki. Alikuwa anaitwa Mzee John Yazi wa kijiji cha Mbanga.
Kwa hiyo lakini sasa hivi unaendeleza utamaduni, unazitumia sasa katika ulinzi wako?
Hizi zinakaa ndani ndio zinazilinda, ndio silaha nilizo nazo za sisi Waha.
Asante sana.
Asante sana.